Tuko na AGGY Miss Simba. AGGY, hongereni kwa kuweza kuingia hatua ya nusu finali.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, ilipangwa tuweze kuingia nusu finali kwa ushindi mnono kabisa wa magoli mengi kwenye FA ambayo hatujawahi kuruhusu goli hata moja. Kwa hiyo kwetu sisi ni shukrani kwa Mungu na tuna imani kwamba huko tunakwenda mbele kutakuwa kuzuri zaidi.
Mnaenda kucheza dhidi ya mtani. Mchezo unaocheza Dar es Salaam, mmekutana mara mbili, mmekutana mara tatu, mmepoteza mara moja, sare mbili. Unahisi ni nafasi yako kwenda kulipiza kile kilichopotea katika ngao ya hisani?
Ya mpira wa miguu na matokeo ya aina tatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Sisi kama mashabiki wa Simba tunachokitegemea kwenye nusu fainali hii ni kwenda kumfunga mtani. Sisi tuna matokeo ya aina moja tu kwa sisi mashabiki, tunataka ushindi, ushindi mnono. Kama unavyojua kwamba kwenye FA tumefunga magoli mengi zaidi na katika kila mechi tunafunga magoli mengi. Kwa hiyo na yeye anayefuata na yeye ategemee pia mvua ya magoli, kwa sababu hatuna mzaha na kombe la FA tunalitaka kwa mara ya I think ya tatu mfululizo tunaitaka na tunataka tulichukua moja kwa moja.
Hamuogopi wala kuhofia watani?
Sisi hatuhofii, wale ni wachezaji kama wachezaji wa kwetu sisi, na wao wanapambana kama tunavyopambana sisi, wanatafuta na sisi pia tunatafuta. Ila sisi tunajua nini tunataka na sisi tuna malengo makubwa zaidi. Kwa malengo yetu ni kulitetea ili kombe na kulichukua tena. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni ushindi popote pale ambako tutapangiwa kwenda kukutana nao, tutaenda kuwafunga. Hatuna mzaha, tunachotaka ni kombe la FA. Tumewafunga watu magoli mengi na wao wategemee pia magoli ya aina hiyo.
Mnaenda kucheza mechi ya mtani pasi Morrison.
Yeah, Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa Simba, akipata nafasi ana perform vizuri, lakini nafikiri kwa ambacho kimetokea au maybe kwa ambacho tumepewa na viongozi wetu kwamba anahitaji mapumziko. Kwa hiyo bila Morrison Simba inacheza, bila Morrison Simba inapata matokeo, na ni michezo mingi Morrison hachezi lakini tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba ina kikosi kipana, ina wachezaji wengi wazuri wanaojua nini wanataka. Kwa hiyo wanaweza kufight bila Morrison na tukapata ushindi na tukaenda katika hatua zingine zinazofuata.
Hizi story kwamba naenda Yanga mnazichukuliaje?
Sisi hazitusumbui, sisi hazitusumbui na wala hatufikiri au hatutegemei hayo ambayo wao wanazungumza. Kama ataenda kwao aende popote anapotaka yeye aende, lakini sisi tunachojua ni kwamba Morrison kapewa mapumziko ya kupumzika. Kama Yanga wanamchukua wamchukue, bila Morrison Simba inacheza inapata matokeo na tunafanya vizuri.
Ombeni neno moja mashabiki wa Simba.
Waendelee kusupport timu yao. Nafikiri tuna mechi na Azam ya ligi siku ya Jumatano. Kwa hiyo waje Chamazi, waje kuipambania timu yao na kuisupport timu yao.
Asante.
Asante sana.